Kwa majina anaitwa Juma Tondola, ni bondia. Nimekuja siku leo hapa Kinondoni kuja kufagilia makaburi ya ndugu zetu ambao wametangulia. Tupo wengi kama unavyoona, mabondia kibao, tumekuja kujumuika na swala hili kwa sapoti ndugu zetu waliotangulia. Jambo zuri, tutafagilia hapo, tutasoma dua kisha tutaondoka.
Sawa, na kwa nini mmeamua kufanya charity yenu hapa na sio sehemu nyingine, au labda sio kitu kingine, mmeamua kufanya kitu hiki?
Ni sehemu nyingi tusema, tumeanza kwanza na hapa, tukitoka hapa tutaenda tena Mbezi, tutaenda tutafagilia hivyo yani, koso hapa tu.
Na unawashauri nini vijana wenzio kuhusu kitu kama hichi kikubwa ambacho mmeamua kukifanya?
Hili ni jambo zuri, kama vijana mtasikia, mje mjumuike na swala hili hapa, maana ndugu zetu hawana msaada mwingine wote, wengine ndugu zao hapa hapo tena wamehamisha makazi, lakini kama hivi ukijitolea, tunakuja tunasafisha, tunasoma dua, ni jambo zuri. Hata sisi tutatangulia kwao. Wapo na watu ambao sio mpaka ndugu zetu, watakuja watu ambao kutusomea dua, watu ambao hawatufahamu kabisa, lakini watakuja kutusomea dua, watafagilia. Kwa hiyo ninachokifanya mimi leo hiki, kesho na mimi nikitangulia, wapo watu ambao watakumbuka, watakuja, watafanya kama hivi.
Haya, nashukuru sana.
Asante sana.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi tuko fresh pamoja na familia nzima ya Tonny Rashid, mashabiki kwa ujumla. Lakini haswa tumechagua kuja kufanya charity hapa si sehemu ya Mwananyamala kwa sababu ni place ambayo anatoka kocha wangu. Kwa hiyo ndo tulipendekeza tukaamua tufanye, tukaipa kipaumbele, lakini sio kusema kwamba tumeanza kufanya hapa charity, tushafanya sehemu nyingi, lakini nafikiri this time tukaamua tufanye Mwananyamala ambao ni sehemu katoka kocha wangu na ni sehemu ambayo anajulikana na yeah.
Okay, na unawashauri nini mabondia wengine? Kwamba au ni umeamua tu kufanya hapa au kuna sehemu nyingine nyingi unataka kufanya?
Sehemu zipo nyingi ambazo tushawahi kufanya na bado tutaendelea kufanya still, kwa sababu tushafanya charity za sehemu watoto yatima, ya tushafanya charity mahospitali, so ni vitu tu labda ambavyo labda viendi value, ila leo nafikiri tumepata nafasi ya kuona, na ni Tonny huwa anafanya his charities ni before ya fight na after fight. Kwa hiyo kwa mabondia wengine, kwa upande wangu binafsi na kambi yangu na management yangu, mashabiki zangu, familia yangu ya ukaribu, tunaona ni kitu kizuri baada ya kupokea kwa jamii na si tutoe kwa jamii. Kwa hiyo ni huaga tunafanya na sio kana kwamba ni mara ya kwanza tunafanya.
Oscar Richard alivyomaliza fight yake Tanga, alitangaza kuwa anakutaka tena. Unamwambia nini?
Sina cha kumwambia. Unajua nilicheza fight za Bongo kuprove kwa mashabiki zangu Tonny Rashid ni nani, so sioni sababu nyingine ya kucheza tena na Oscar kwa sababu nishaonyesha kana kwamba bado hajafikia uwezo. Kwa hiyo sitaki tena kuprove kitu kingine ni nini, ila kitu ambacho nachotaka tu kuambia mashabiki zangu, Tonny Rashid anapenda kuwapa ushindi, yani whatever in case, kwa pointi, kwa KO, kitu ambacho mimi nakipenda kwa mashabiki zangu, nimemaliza fight, nimeshinda kwa namna yoyote ile pale. Kwa hiyo wategemee tu mambo mazuri, na wote wanaotaja taja jina la Tonny, unajua Tonny ni kiki, kwa hiyo wacha endelee kulitaja hilo jina, ila sasa hivi tunaangalia international. Kwa hiyo mashabiki zangu tu wasubirie ni nini soon, tutatangazia kinachokuja hivyo.
Umeongozana na familia yako. Unaweza ukajitambulisha kidogo mashabiki wakakufahamu.
Kwa majina naitwa Osama Othman Omari, nipo hapa kama president wa Lifetime Partners Foundation. Tumejitoa pamoja na championi Tonny Rashid AK47 Badbele kuja leo kuwakumbuka ndugu zetu ambao walishatangulia mbele za haki, angalau tuwarubuni tuwakumbuke na sisi, huenda wakawa wamesahaulika. Au unasemaje?
Na kwa nini mmeamua kufanya charity yenu hapa na sio sehemu nyingine?
Hizi ni Ndo sehemu zetu za milele hizi, lazima tuzikumbuke yani. Yani ukitoa yote huko nyuma mbele, ndo sehemu zetu za milele. Mimi nishabuka hapa, nishamalizana nao, nimebuka hapa sehemu yangu na mimi.
Sawa. Unamshauri nini familia yako? Unamshauri nini Tonny?
Tonny hongera sana. Tonny hongera sana. Endelea kujitoa. Endelea kujitoa, sio huku. Public aina yoyote. Tuendelee kujitoa, tuendelee kusapoti mashabiki kama wao wanavyotusapoti. Tuendelee kukumbuka watu ambao walikuwa wanatukumbuka kila siku huko nyuma, na tuendelee kufanya kazi nzuri. Watanzania hapo kwa ajili yako.
Sawa, na cha mwisho ili nisikusumbue, unawaambia nini mabondia wengine au unawashauri nini watu wengine kufanya kitu kama hiki kikubwa alichokifanya Tonny?
Mabondia wana mashabiki. Mabondia wana mashabiki wengi sana. Game ya ngumi ni na mashabiki wengi sana. Huenda kitu kama hichi wakajumuika mabondia wote, basi kikafanyika kikubwa zaidi ya hichi. Sijui unanielewa? Yeah, yani huenda ikafanyika vikubwa na watu wengi. Yeah. Kwa waangalie wao jinsi ya kujitoa pia. Waangalie na wao jinsi ya kujitoa.
Unaitwa nani?
Naam, kwa majina naitwa Kevin. Ni graphic designer na nimekuja kushirikiana na kaka mkubwa Tonny Rashid kwenye event ya leo.
Na nini kimekusukuma mpaka umeamua kuja kumsupport Tonny Rashid?
Kusema kweli ni shabiki wake mkubwa sana. Nimekuwa nikifuatilia kazi zake muda mrefu sasa. Nikimuonaga na ni inspire sana kumuona ni bingwa all in all Tanzania na Afrika anajulikana, ndo professional boxer wetu, tunamsupport, lazima tuwepo kwenye chochote.
Unamshauri nini Tonny yani kwamba katika boxing yake ijayo?
Hizi charitable events ni nzuri sana, aendelee kujitolea kwa watu kwa sababu tunaamini sisi kwetu masuperstars hao wenye majina kushirikiana na watu, kujumuikaga na watu inakuwaga ni ngumu sana. Kwa tukiwa na mtu kama hivi ambaye anajitolea, yupo na sisi, tunafurahi.
Na unawaambia nini watu wengine? Yaani unawashauri vipi vijana wengine?
Kwa watu ambao wapo kwenye game kama Tonny, waendelee kufanya vitu kama hivi. Sio vya kusafisha makaburi tu, kuna vitu vingi vya charity vya kufanya. Kwa sisi pia supporters tusiendelee kusupport kwenye mitandao tu. Yeah. Tuwepo, tuhudhurie matukio wanaokuja, wanaoandaa wenzetu.
Haya, nashukuru sana.